الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. لا أقسم بهذا البلد. وأنت حل بهذا البلد. ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. ألم نجعل له عينين ولسانا وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة، فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqa rabbuna ya dhal jalali wal ikram. Amma ba'du, tukiwa tuko katika siku ya darsa, siku ya Jumatano ambayo asili huwa tusoma hadithi za Bulughul Maram, lakini ikitokea dharura kwamba shekhe hayupo huwa tunaendelea na hadithi vile vile, lakini tunatumia kitabu cha Ar-Riyadh Salihin. Katika wiki iliyopita tulisoma mlango wa babu fi bayani kathrati turuqil khair, Mlango ambao wabainisha wingi wa njia za kheri. Kheri ni nyingi sana na njia zake ni nyingi. Ikiwa utashindwa hii kihali, kimali, kinamna yoyote, basi kuna njia ambazo unaweza kuzifanya na ikawa ni kheri umejitangulizia kwa ajili ya nafsi yako na kwa ajili ya manufaa ya watu wengine. Tukiendelea na kueleza kubainisha kathratu turuqil khair, tuko katika alhadithi thani ashar, hadithi ya 12 katika kitabu cha Riyadh as Salihin kwenye mlango huu fi bayani kathrati turuqil khair, hadithi ambayo anhu imetoka vile vile kwa Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu juu lake rehma na amani zimwendee, man tawaddaa fa ahsana alwudu'a thumma ata aljum'ata fastama'a wa ansata ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati wa ziyadatu thalathati ayyami wa man massa alhasa faqad lagha, rawahu Muslim. Hadithi ya Sayyidina Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man tawaddaa, yoyote mwenye kutawadha, fa ahsana alwudhu'a, akafanya vizuri udhu, ikimaanisha katika kutawadha kuna watu hawafanyi udhu vizuri vizuri, lakini fa ahsana, akafanya vizuri zaidi udhu. Vizuri zaidi ni vipi? Udhu waweza kutawadha kawaida, lakini katika sehemu za kurefusha vile vingaja ikawa wewe hupandishi, mathalan kichwani utaosha pale utosini tu kama wengi wanavyofanya, lakini ahsan ni kuosha kichwa chote kama Mtume alivyofundisha, kwa mikono kuweka hapa mbele, ukashikanisha, ukapeleka nyuma, ukarejesha. Ahsan. Mkono baada ya kuosha tu mpaka hapa kupita vifundo vya miguu ukaosha zaidi, ni ahsan. Mguu nao vile vile baada ya kuosha kidogo tu kupita vifundo vya miguu ukaosha mpaka juu, ni ahsan. Kwa hiyo katika taratibu zake na kusugua viungo na zile suna zote ndio ahsan. Kwa hiyo yeyote atakayefanya hivyo, Mtume anasema man tawadda, yoyote mwenye kutawadha, fa ahsana alwudhu'a, akafanya vizuri udhu wake. Na ndio katika yale maneno husema kwamba Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Husayn siku moja walimuona mzee kule chini anatawadha. Katika kutawadha kwake ikawa na anazikosea, yani hafanyi udhu sawa sawa. Wakaambizana, yule mtu anatawadha na ni mtu mzima hajui kutawadha, sisi twende pale tujifanye, tumwambie kwamba yeye ndo hakimu atuhukumu katika sisi tunavyotawadha. Wakaanza kumwambia mzee, sisi tunashindana, ni nani katika sisi ajuaye kutawadha vizuri? Tuangalilie kisha utuhukumu ni nani ajuaye kutawadha vizuri. Wakaanza kutawadha kama kushindana, na yule mzee anaangalia kama ni hakimu ahukumu kati yao. Mwisho walipomaliza, yule mzee akamwambia, nyinyi nyote mumepata, mimi ndo nimekosea namna ya kutawadha. Kwa hiyo mwenye kutawadha na akafanya vizuri udhu wake kwa namna ambavyo umeelekezwa, thumma ata aljumaata, kisha baada ya hapo akaelekea kwenye swala ya Ijumaa, akaenda Ijumaa. Alipofika Ijumaa msikitini, fastamaa, akasikiliza. Time nyingine unaweza kuja msikitini pia, lakini ukifika pale na simu yako wewe, yale yote yanayozungumza na khatibu hunayo, uko na mambo yako mbali, uko tu pale mwili, lakini roho yako na fikra zako haziko. Lakini fastamaa, akasikiliza, kwa sababu katika siku ya Ijumaa wale malaika huja kutoka wakati wa kwanza wakaandika, saa ya pili wakaandika, saa ya tatu wakaandika, saa ya nne, mpaka ikifika ile saa ya mwisho Khatibu akipanda kwenye mimbar, malaika huondoka wakaketi na wao wanasikiliza adhikra, wanasikiliza khutba. Kwa hiyo na wewe ukashirikiana pamoja na malaika wanasikiliza khutba. Fastama, akasikiliza, wa ansata, na akapulika yenye kuzungumzwa nini na maana yake ni nini. Kupulika nako ni kusikiliza pamoja na kunyamaza kimya, yani huku unanyamaza na huku kile ambacho kinazungumzwa ni kipi unatia kwenye akili yako. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu sampuli hiyo, ghufira lahu, atasamehewa yeye ma bainahu, yale yaliyo kati yake madhambi, wa baina aljum'ati, na kati ya Ijumaa nyingine, yani kutoka Ijumaa ya nyuma mpaka ile, na hapo atakuwa kuna nafasi mpaka Ijumaa nyingine. Wa ziyadatu thalathati ayyam, vile vile ataongezewa siku tatu za msamaha, Ijumaa kati yake na Ijumaa na siku zingine tatu ataongezewa, kama tulivyosema katika hadithi za nyuma kwamba Ramadhan ila Ramadhan wa jumaa wal jum'atu ila aljumaa was-sala ila as-sala, zote hizo ni mukaffiratu lima bainahunna idha juniba al-kabair, ni yenye kufuta madhambi kama itakuwa wewe kufanya madhambi makubwa. Madhambi makubwa ni mambo yake mbele, lakini haya madhambi madogo madogo hufutwa swala mpaka swala, Ijumaa mpaka Ijumaa, na Ramadhani mpaka Ramadhani. Waman massa al-hasa, na katika siku ya Ijumaa yoyote mwenye kucheza cheza na kitu wakati imamu amepanda katika mimbar, Mtume anasema waman massa al-hasa, na mwenye kugusa changarawe akacheza cheza nazo, vile vijiwe vidogo vidogo unacheza na mfano wake kwa na mobaili wako wakati khatibu yuko kwenye mimbar, unachezea chezea, unabofya bofya huko, faqad lagha, hakika amefanya upuuzi. Na kwenye maneno tunaambiwa ambayo yako katika hadithi Targhib wa Tarhib ametaja waman lagha fala jumu'ata la, na yote mwenye kufanya upuuzi hana Ijumaa. Utaona pengine mtu anazungumza wakati khatibu anaendelea kuzungumza katika membari, anazungumza zungumza, haitakikani, haitakikani kabisa. Inatakikana unyamaze na usikilize kwa makini. Rawahu Muslim. Alhadithu thalith ashar, hadithi ya 13, anhu, vile vile kutoka kwa Sayyidina Abi Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qal, amesema, idha tawaddaa al-abdu, wakati mja anapotawadha, almuslim, mja ambaye ni Muislamu, au almu'min, ama mja ambaye ni mu'min, faghasala wajhahu, akaosha uso wake. Wakati ule uso akiuosha, kharaja min wajhihi, hutoka kutoka kwenye uso wake, kullu khati'atin, kila kosa, kila dhambi ambalo nadhara ilaiha, aliangalilia kutoka kwenye uso wake, biainaihi, kwa macho yake mawili. Wakati huu ni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa watu wakiangalilia, mara unaangalia kitu ambacho hakifai kuangaliliwa wakati huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, leo kila ukipiga jicho kuliani, kushotoni, mbele, nyuma, utaona vitu ambavyo havifai kuangaliliwa. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitawadha katika kila wakati wa swala, basi sisi labda tuoge kila wakati wa swala. Kwa hiyo takikana ni sunna, hata kama udhu nao ufanye tajdidi wewe kila kipindi cha swala utawadhe, kwa sababu kutoka nyumbani mpaka ukifika hapa wewe umeona vituko ambavyo havikuwahi kuonekana wakati uliopita wa nyuma. Kwa hiyo ni sunna kabisa. Mtu ni vizuri sana kama utatawadha nyumbani, ni vizuri kama utatawadha nyumbani, lakini kwa wakati tulionao leo, tawadha nyumbani, ukifika fanya tajdidi hapa, kwa sababu umeona vituko vingi sana hapo barabarani mpaka kufika msikitini. Kwa hiyo Muslim anapotawadha, Muislamu, Muislamu, halafu na muumini akatawadha. Hao wote ni Waislamu, lakini mmoja ni muumini, mmoja ni Muislamu. Na muumini ni yule ambaye kila kitu kiko sawa sawa kwake, na Muislamu ni yule ambaye huku anateleza, huku anaanguka, anasogea mbele. Lakini wote hao wanapotawadha wakaosha uso, basi madhambi ambayo yameangaliwa na macho yake mawili hutoka pamoja na yale maji ambayo ameoshea ya udhu. Na ndio ukitawadha kuna ile faradhi mara ya kwanza na mara ya pili na ya tatu ni sunna. Hakikisha yale maji ya kwanza yaoshe uso wote mzima, usibakishe mkavu ukasema nitafidia josho la pili. Hapana, josho la pili la tatu ni sunna, lile lile la kwanza tia maji ya kutosha, usugue udhu vizuri kila sehemu zake, uhakikishe umemaliza kwa ile josho moja na hakuna sehemu kavu ambayo imebakia. Ndio hiyo idha tawadha, kisha fa ahsana alwudu. Ndio hiyo sasa, ahsan ni kutokubakisha kipako hata kama ni kidogo, ambacho kitabakisha sehemu ya kiungo cha udhu kubakia kikavu. Hakikisha katika josho la kwanza ambalo ni faradhi, uoshe kiungo cha faradhi kisibakie sehemu kavu, ndio kufanya vizuri udhu. Kwa hiyo huondoka kosa kama lile ambalo kwamba nadhara ilaiha biainaihi, ameliangalia kwa macho yake mawili, ma'al ma'i, pamoja na maji vile ukiosha, au ma'a akhir qatri ma, au pamoja na tone la mwisho la maji ambalo kwamba unaliosha katika kile kiungo. Fa idha ghasala yadayhi, kisha wakati anapoosha mikono yake miwili, kharaja min yadayhi, hutoka kutoka kwenye mikono yake miwili, kullu khati'atin, kila kosa ambalo kwamba kana batashaha yadahu, ilikuwa imeshika lile kosa mikono yake, ma'al mai, pamoja na maji, au maa akhir qatri alma, au pamoja na tone la mwisho la maji, hatta yakhruja, mpaka atatoka, naqiyan, ni mwenye kutakasika, minadhunubi, kutokana na madhambi. Yani ukitoka kule kwenye kutia udhu ushasafisha madhambi yote kule, ushasafisha madhambi yote ambayo kutoka swala ya dhuhuri mpaka alasiri. Sasa hapo katikati ulioangalilia angalilia yote, ukienda kutawadha unayaosha na yanadondoka pamoja na maji au na matone ya mwisho ya maji ambayo unaoshea vile viungo vyako. Fa idha ghasala rijlaihi, na wakati anapoosha miguu yake miwili, kharajat kullu khati'ati, hutoka kila kosa, masatha rijlahu, ambayo miguu yake iligusa, ma'al mai, pamoja na maji, au maa akhiri qatri alma, au pamoja na tone la mwisho la maji, hatta yakhruja naqiyan, mpaka atatoka mahala pa kutawadha hali ya kuwa ametakasika, minadhunubi, kutokana na madhambi. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Kwa hiyo takikana mtu awe mara nyingi akifanya tajdid kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya, kwa sababu kule kufanya mara nyingi udhu, kila unapoosha unaondoa madhambi kwenye mikono, kwenye uso, kwenye miguu na kwingineko. Hadithi ya 14, anhu, yani an Abi Huraira radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, Mtume amesema, as-salawatul khamsu, swala tano, waljumuatu, na Ijumaa, ila aljumuati, mpaka Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu, na Ramadhani, ila Ramadhana, mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratu, ni zenye kufuta, lima bainahunna, kwa iliyoko kati ya hizo, Ijumaa mpaka Ijumaa, swala mpaka swala, Ramadhani mpaka Ramadhani, yenye kufuta madhambi, idha jtunibatil kabairu, wakati yanapoepukwa madhambi makubwa. Kama hukufanya madhambi makubwa, Kuua, kushirki, kuteta na wazazi na mengineyo ya zinaa na hayo, basi yale madhambi yote madogo madogo bila shaka yatakuwa hakuna madhambi. Hii ikimaanisha kama tutakuwa sisi tunatia udhu kisawasawa, ahsana alwudhu, basi bila shaka ndani ya mwaka hata kama madhambi huwezi kuyaepuka wewe, lazima ukosee, lakini itakuwa ni madhambi, sio madhambi mengi. Lakini lau mtu Muislamu haswali kabisa, na ulimwengu ni huu tulionao, kupata madhambi kwamba amemkhalifu Mwenyezi Mungu, hataki kumtii, halafu isitoshe kila anachokiangalia anakusanya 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 midhambi magunia kwa magunia, inakuwa ni hali ngumu sana. Hata kama atakuja kufunga Ramadhani, lakini itakuwa mzigo wake ni mzito sana. Alhadithu alkhamis ashar, hadithi ya 15, anhu, kutoka kwa Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume amesema, ala adullukum, je, siwajulishi nyinyi, ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, juu ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu hufuta kwa mambo hayo makosa au madhambi, wa yarfa'u bihi ad-darajati, na hunyanyua Mwenyezi Mungu kwa mambo kama hayo daraja za mtu. Qalu, masahaba wakisikia maneno kama haya ilikuwa tayari kila mmoja ashanyanyua shingo ataka kuuliza ni gani hayo ili tujiepushe nayo. Qalu, wakasema bala ya Rasulullah, kwani ewe mtume Mwenyezi Mungu twambie. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia kwamba ni isbaghul wudhui ala al-makarihi, isbaghul wudhui ala al-makarihi, ni kueneza udhu ala al-makarihi, ay itmamu al-wudhui fi nahwi bardin shadidin, kutimiza udhu, kueneza udhu katika mfano wa wakati wa baridi kali. Huku kwetu hakuna baridi kali wala hakuna joto kali, lakini mathalan nenda Nairobi baridi yake, nenda Nakuru, nenda sehemu za bara, sehemu za mikoani juu juu kule kuna baridi kali kweli kweli. Sasa wakati wewe ni wakati ule utakikana uende kwenye kuswali na uende ukatia udhu, wakati ni alfajiri au magharibi ama ishai ama ni alfajiri. Hebu nenda kafungua mfereji uangalie yale maji yako baridi mno. Na kwetu bila shaka hata kama sikali baridi, lakini iko wakati mwingine mtu hushindwa kutawadha na maji haya kwetu, ikabidi achemshe kidogo wakati kama huu ambao tuko nao. Lakini zote hizo unapozifanya basi ndizo ambazo Mtume swalla sallam akwambia zafuta, yamhullahu bil khataya, Mwenyezi Mungu anafuta makosa na ananyanyua daraja ya mtu kwa sababu ya kutia udhu katika wakati wa shida wa baridi na nini na vitu kama hivyo. Wa kathratul khuta, na kitu kingine ni hatua nyingi. Wa kathratul khuta, na hatua nyingi, ila almasajidi, kwenda kwenye misikiti. Umetoka nyumbani, mashallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekupa neema, gari unayo, baskeli unayo, pikipiki unayo, tukutuku unazo zote, lakini pale ulipo hakuna dharura mathala ya kwamba wewe uchukue gari, uchukue pikipiki, uchukue, hakuna kitu cha kutisha. Kwa nini uje na gari? Na kuna vitu hapa vingi ambavyo vitakufanya wewe upunguze madhambi yako na daraja yako kuzidi. Kama yawezekana, basi ziwache, tembea polepole uje kwa msikitini, utapata thawabu nyingi sana. Wa kathratul khuta, na hatua nyingi, ila almasajidi, kwenda kwenye misikiti, kwamba ukitembea basi hatua hatua zote ni kufuta dhambi, kupandisha daraja, kufuta dhambi, kupandisha daraja, kufuta dhambi, kupandisha, mpaka ukirudi. Lakini ukija na gari utakuwa hizi fadhila umezikosa, thawabu nyingi kama hizi utakuwa umezikosa. Wa intidharu salati, jambo jingine ni ambalo kwamba Mwenyezi Mungu hufuta makosa na kunyanyua daraja, intidharu salati baada sala, kusubiri swala baada ya swala nyingine. Umeswali magharibi, Umekaa msikitini itikafu, unasoma Qur'ani, unaleta uradi wako, umekaa unamdhikiri Mwenyezi Mungu mpaka swala ya Isha. Hayo ni katika ambayo Mwenyezi Mungu hukufutia madhambi na hukupandishia daraja. Wa intidharu salati, na kusubiri swala, baada salati, baada ya swala. Fadhalikumur ribat. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huko kwenu nyinyi ndiyo arribat. Ay innal muwadhabata ala taharati, hakika kule kudumu na kufunza katika tahara, wasalati na swala, basi ni kal jihadi fi sabilillah, ni kama kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huko ndo kujifunga katika njia ya Mwenyezi Mungu. Rawahu Muslim. Alhadithu sadis ashar, hadithi ya 16. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu juu lake rehema na amani zimshukie, man salla al-bardaini dakhala al-janna, muttafaqun alayhi. Man salla al-bardaini, mwenye kuswali baridi mbili, dakhala aljanna, ataingia peponi. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Na al-bardani, nasema hizo bardani ni as-subhu wal-asru, asubuhi swala alfajiri na swala ya alasiri. Sehemu yoyote yenye baridi utapata joto mchana mpaka ikifika alasiri baridi hatari imeingia. Time zingine zote waweza kupata kidogo sahali, lakini kuanzia alasiri mpaka kufikia asubuhi, ama asubuhi mpaka alasiri, time hizo huwa ndizo albardan, kuna baridi alasiri inaendelea usiku mpaka kufikia asubuhi, swala ya alfajiri. Alhadithu sabi ashar, ya 17, anhu, yani an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema idha marida al-abdu au safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahihan, rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kutoka na hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari, idha marida al-abdu, wakati mja anapokuwa ni mgonjwa, au safara, ama mja anapopata safari akasafiri, kutiba lahu, huandikiwa yeye ikiwa ni mgonjwa ama amesafiri, ma kana yaamalu, yale aliyokuwa akiyafanya, muqiman, hali ya kuwa ni mkazi wa pale pale mjini kwake, sahihan, hali ya kwamba ni mzima. Yani ukiwa ni mgonjwa utaandikiwa thawabu kama ni mzima, na kama umesafiri utaandikiwa thawabu kama uko nyumbani, wewe ni uko hapa hapa nyumbani, kwa sababu yale ambayo ulikuwa ukiyafanya wakati wa uzima, halafu wakati wa ugonjwa akakushinda, utaandikiwa yale yale kwa sababu ni kawaida yako. Na yale ulikuwa ukiyafanya wakati uko mjini kwenye safari huwezi kuyafanya, utaandikiwa vile vile kama kwamba wewe umeyafanya uko nyumbani, na kwa haki yale kule umepunguza punguza vitu vinginevyo hutoweza kuvifanya. Athaminu ashar, hizi zote ni katika kathratu turuqil khair, hizi zote ni njia za khairi nyingi sana ambazo ukishika moja kuifanya wewe basi utakuwa minal faizin. An Jabir, kutoka kwa Sayyidina Jabir radhiallahu anhu qala, radhi Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema kullu ma'rufin sadaqatun, kila lenye kujulikana kwamba ni jema basi ni sadaqa. Kila lenye kujulikana kwamba ni jema ni sadaqa, usidharau chochote. Ndio katika hadithi nyingine ikaja, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talib, usidharau katika mema chochote, hata kama ni kidogo, hata kama ni kukutana tu na ndugu yako kwa uso wa bashasha, Mmekutana mkasalimiana na huku kitabasa, basi huo ni wema na usidharau. Kwa hiyo kila lenye kulikana kwamba ni jema, Mtume anasema ni sadaqa. Rawahu Bukhari. Imam Muslim yeye amepokea min riwayati Hudhaifa radhiyallahu anhu, vile vile amepokea hadithi kama hiyo. Atasa ashar, hadithi ya 19, anhu, kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu juu lake rehma na amani zimshukie amesema, ma min muslimin. Katika njia nyingine za kheri Mtume anasema kwamba ma min muslimin, hapana miongoni mwa Muislamu yeyote yule, yaghrisu gharsan, anameza mmea, illa kana, isipokuwa huwa ma ukila minhu, kile kilicholiwa katika ule mmea wake. Mathalan, umepanda mpunga, mtama, mahindi, nazi, mwembe, chochote kile ambacho kwamba baadaye kitakuja kuliwa na wewe au na mwingine, basi lahu sadaqatun, kwake yeye itakuwa ni sadaqa. Kile chenye kuliwa katika ule mti. Mathalan, umelima wewe, umepanda miembe, ikawa ile sehemu labda ina wanyama wengi, tumbili ama mkima au wengineo, maembe yote yakaliwa, usione kwamba umekosa, utapata thawabu zako. Yote yale yaliyoliwa utapata thawabu. Mwenyezi Mungu hakupitishi patupu, kwa sababu wale viumbe vyake na wamekula na hawana makosa, basi utapata pia. Hiyo itakuwa kwako wewe sadaqatun. Illa kana ma ukila minhu, isipokuwa kitakuwa kile kilicholiwa katika yale mazao yake au ule mmea wake, lahu, kwake yeye, sadaqatan, ni sadaqa. La kwanza. Wama sulika minhu, na kile kilichoibwa pia katika yale mazao yake, lahu, kwake yeye, sadaqatan, itakuwa ni sadaka pia. Mwenye kuiba atapata madhambi ya wizi, lakini mwenye shamba atapata thawabu kwamba ni sadaka. Wala yazrauhu, wala hapunguzi katika yale mazao, ahadun, yoyote yule, illa, isipokuwa, kana lahu, itakuwa ni kwa yule mwenye mazao kama yale, sadaqatan, itakuwa ni sadaka. Chochote kitakachopunguzwa wewe utakuwa ni sadaka. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lahu, katika riwaya vile vile Imam Muslim, fala yaghrisu almuslimu, hamezi ama hapandi muislamu, gharsan, mezo lolote au pando lolote, fayakula minhu, akala katika pando kama lile au mmea ule, insanun, binadamu, wala dabatu, wala mnyama, wala tairun, wala ndege, illa, isipokuwa, kana lahu sadaqatan, itakuwa kwake yeye mwenye shamba kama lile na mimea ile ni sadaqa, ila yaumil qiyamati, mpaka siku ya Kiyama. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya ya Imam Muslim vile vile anasema, la yaghrisu almuslimu, hamezi muislamu, gharsan, zao lolote, wala yazra'u, wala halimi, zar'an, kulima lolote, fayakula minhu, akala katika kulimo kama lile ama pando kama lile, insanu, binadamu yoyote, wala dabatu, wala mnyama, wala shay'un, wala kitu chochote, illa, isipokuwa, kanat lahu sadaqatan, itakuwa ni sadaka kwa yule mwenyewe kitu kama kile. Warawayahu jami'an, wamepokea wote wawili, min riwayati Anas, kutoka riwaya Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, radhi Mwenyezi Mungu zimwendee. Na kauluhu aliposema yazrauhu ay yankusuhu, kupunguza, yani chochote kitakachopunguzwa na yoyote kwake yeye bado itakuwa ni sadaka. Kwa hiyo usilime sehemu ukaona hukupata, sema ah, nimelima mwaka jana sikupata chochote, silimi tena. Utakuwa umejipunguzia mwenyewe. Lima, utawakkal ala Allah. Plani ile uliyofanya ilishindwa, tafuta plani B ya kuweza kubakisha chochote upate, na wengine watakaopata, itakuwa bado umeongeza kwenye mfuko wako wa kipato, kwa sababu Mungu hatakuacha isipokuwa ataandika kwako wewe ni sadaka kitu kama kile.
Al-20, hadithi ya 20, anhu, kutoka kwa Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu qala, amesema arada Banu Salima. Banu Salima ni kabila katika makabila ya Waarabu, walitaka ayantakilu, wagurie, qurba almasjid, karibu na msikitini. Wao walikuwa wakikaa mbali na msikiti, sasa wanitaka kutembea na hawana vipando kutoka huko, labda pengine ni feri, wanakuja msikitini Konzi, wakaona na siku hizi tunafanya hivyo, siku hizi watu wanafanya hivyo, mtu anakula karibu. Siku hizi alhamdulillah, karibu na msikiti, karibu na skuli, karibu na madrasa. Lakini watu walikuwa hujitenga mbali kusudi ili wapate thawabu za kuja msikitini kwa masafa ya mbali. Kwa hiyo wao walitaka ayantakilu qurba almasjid, wagurie karibu na msikiti, flati ile pale ama hiyo hapo. Fabalagha dhalika Rasulullah, habari ile ya wao kuwa karibu na msikiti ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume aliwapongeza? Ha? Mtume hakuwapongeza, aliwalaumu. Naam. Faqala lahum, Mtume akawaambia, innahu, hakika si lingine, qad balaghani, hakika imenifikiria habari mimi, annakum, kuwa nyinyi, turiduna, munataka, an tantaqilu qurba almasjid, kwamba mnataka mugurie karibu na msikitini. Faqalu na'am, wakasema ndio ya Rasulullah. Qad aradna dhalik, hakika tumetaka hili la kuguria karibu na msikiti kwa sababu tulikuwa tukiishi ni mbali. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema, Bani Salima, enyi Bani Salima, diyarakum, kaeni kwenye zile zile nyumba zenu mlizokuwa mkikaa. Tuktabu atharukum, zitaandikwa thati zenu. Inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, athari zile za kukanyaga katika ardhi zitaandikwa, msigure, keteni kule kule kwenye nyumba zenu. Bani Salima, enyi Bani Salima, diyarakum, jilazimisheni kuishi kwenye nyumba zile zile zenu. Tuktab atharukum, zitaandikwa athari zenu. Diyarakum, mara ya pili ambia jilazimisheni na kukaa kwenye nyumba zenu. Tuktab atharukum, athari zenu zitaandikwa. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, inna bikulli khatwatin darajatan, katika riwaya imekuja kwamba kila hatua moja unaandikiwa daraja na huku ukiandikiwa thawabu. Kila hatua ni daraja, kila hatua ni daraja. Zikiwa hatua ni nyingi na daraja. Lakini ukija karibu na msikiti, hatua ya kwanza ya pili tu unaingia msikitini, hatua zimekuwa kidogo na thawabu na daraja ni kidogo bila shaka. Hizi zote ni kathrati turuqil khair, ni njia nyingi za kupata kheri. Si lazima kwamba una pesa utoe mamilioni na maelfu kwa siku ndio kheri. Hapana, hizo za kuja msikitini tu kwa hatua mbali. Waweza kuwa pengine uko karibu na msikiti mathalan, ukaamua sipiti njia hii ya shortcut, wacha nizunguke, ukazunguka. Sasa zile hatua zako sio ni mchezo, ni hatua zile zinapandisha daraja mtu. Kwa hiyo lau kama unatoka nyumbani na wewe uko karibu na msikiti, jaribu kupita njia ndefu ili kutafuta nini? Daraja. Mwenyezi Mungu akuongezee daraja. Ikiwa siku ile labda umeshikika miguu haishiki vizuri, inauma, pita ile fupi. Lakini kama uko vizuri, kwanza itakuwa ni mazoezi kabisa, na huku unaongeza daraja zako. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin, katika riwaya, inna bikulli khatwatin darajatan, hakika katika kila hatua moja ni daraja unaandikiwa. Rawahu al-Bukhari aidan bimaanahu min riwayati Anas, kutoka kwa riwaya ya Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, radhi ya Mwenyezi Mungu zimwendee. Wa Bani Salima, na hawa Banu Salima anasema bikasri lami, kwa kutia kasiri lami, Bani Sali, Qabilatu, hili ni kabila ambalo kwa maarufatun, ni maarufu, min al-ansari, katika maansari, radiyallahu anhum, radhi Mwenyezi Mungu ziwaendee. Wa atharuhum khutahum, athari manake zile hatua zao. Alhadithu alhadi wal ishruna, hadithi ya 21. An Abil Mundhir, kutoka kwa Abil Mundhir Ubay bin Ka'b, ambaye ni Sayyidina Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu, qal, amesema kana rajulun, kulikuwa kuna mtu, la a'lamu rajulan, simjui mtu yoyote mimi ambaye ni abada min almasjidi minhu, yuko mbali zaidi na msikiti kuliko yeye. Wakana, na alikuwa la tukhti'uhu salatun, hakuna swala yoyote ambayo inampita, swala zote kama kwamba yuko hapo chini ya msikiti. Faqila lahu, akaambiwa, au faqultu lahu, au nikamwambia Kaabi, Ubay bin Ka'b asema akaambiwa ama mimi nikamwambia, law ishtaraita himara, lao ungelinunua punda, lao ungenunua baskeli. Waonaje ununue baskeli? Tarkabuhu, umpande yule punda, fi dhalmai, katika giza, wa fi ramdai, na kati ya wakati ambao ardhi imeshika moto haikanyagiki na miguu ya kawaida. Hapa tutapata labda swala kujiuliza, sisi binadamu tukikanyaga katika ardhi yenye moto, lami imeshika moto wakati wa jua kali, bila viatu hatuwezi kutembea. Lakini mnyama, mbona ambao anunue mnyama mpande kwenye giza na kwenye ardhi ambayo imeshika moto? Inamaanisha wanyama huwa hawaungui wakikanyaga sehemu ile yenye iliyoshika joto kwenye ardhi. Bila shaka, bila shaka ile soli zile kwato zao zile huwa hazishikwi na moto, sio kama sisi wenyewe yako hiyo ukishika basi kwisha, lakini ile kitu ile huwa ni kama kiatu, kwani zile si ndio hutengenezewa soli za viatu ama? Basi akaambiwa, waonaje ununue punda wewe umpande katika giza wakati ukija msikitini na katika ardhi wakati imeshika moto? Faqala, akasema kwamba ma yasuruni, hainifurahishi mimi, anna manzili, kwamba nyumba yangu, ila jambi almasjidi, iko ubavuni mwa msikiti. Hilo jambo mimi silifurahii kabisa. Inni, hakika yangu mimi, uridu, nataka, an yuktaba li, niandikiwe mimi, mamshaya, kutembea kwangu na miguu, ila almasjidi, kwenda msikitini, warujui, na kurejea kwangu, idha raja'tu, wakati ninaporudi, ila ahli, kwa watu wangu. Maneno hayo anayazungumza. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kwamba qad jamaa Allahu laka dhalika kulla, yote hayo yatakayo Mwenyezi Mungu atakukusanyia, atakupatia yote, thawabu za kuja na thawabu za kurudi, zote Mwenyezi Mungu amekukusanyia ni zako. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, inna laka, hakika ni la kwako wewe, alivyoambiwa na Mtume ni lako lile ambalo kwamba mahtasabta, ambalo umelitarajia utapata thawabu kalile, utapata thawabu zake. Lile ambalo umetarajia thawabu utazipata kwenye lile, basi tayari umezipata. Ar-Ramda ni al-ardhu allati asabaha al-harru shadid, ni ardhi ambayo imepata joto kali. Athani wal 20, hadithi ya 22.
An Abi Muhammad Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema arba'una khaslatan, mambo 40, yani mambo tofauti tofauti 40. A'laha, katika mambo 40 lile la juu kabisa katika daraja ni manihatul anzi. Manihatul anzi an yu'tiyahu iyyaha liyakula labanaha thumma yaruddaha ilayhi, ni mtu atoe mnyama, ni mbuzi, ni ng'ombe, ni ngamia, ni farasi, ni mnyama mwenye maziwa ya kunywewa, ampatie jirani wake akamue maziwa, kisha amchukue ndani machungani kila siku, yale maziwa awe ni ya yule jirani tu, anywe yeye, yeye akikamua wale wanyama wengine, achunge, akirudi ampe mwenyewe, aende achunge, akirudi akamue maziwa. La juu lake ni hilo, kwamba wewe uamue, mimi nampatia huyu mnyama fulani hana wanyama wa maziwa, akamue maziwa. La juu hilo. Naam. Ma min amilin ya'malu, hakuna yeyote mwenye kufanya ambaye anafanya bi khaslatin minha, kwa jambo moja tu katika hayo, rajaa thawabiha, ilhali ya kutaraji thawabu zake, wa tasdiqa mawudiha, na kusadiki kile ambacho ameagizwa atakipata, illa isipokuwa adkhalahu Allahu biha aljanna, Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi kwa lile. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi al-Imam al-Bukhari. Na al-manihatu ndio an yu'tiyahu iyaha, ampatie mtu mnyama, liyakula labanaha, ili anywe maziwa yake, thumma yaruddaha, kisha arejeshe ilaihi, kwake mwenyewe. Inshallah baada ya dhani tutaendelea hadithi zilizobakia insha Allah taala. Alhadithu athalith wal ishruna, hadithi ya 23. An Adi bin Hatim, kutoka kwa Adi bin Hatim radiyallahu anhu qala, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume mtukufu wa daraja, yaqulu, anasema ittaqun nara walau bishiqqi tamratin, muttafaqun alayhi. Ittaqun nara, uogopeni moto. Katika aya Mwenyezi Mungu ameeleza kwamba qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu, zikingeni nafsi zenu na watu wenu na moto. Huku Mtume anasema ittaqun nara, uogopeni moto, walau bishiqqi tamratin, ijapokuwa ni kwa ubale pasuo wa tende, yani nusu ya tende, ile tende ukiipasua katikati, ile nusu yake, uogope Mungu, uogope moto. Kwa hiyo ima kwa kuitoa nusu ya tende, kuitoa ni sadaka, kama yule mwanamke alikuja kwa Nana Aisha amebeba watoto wake. Walipofika pale auliza kuna chochote kwa Mtume? Kulikuwa kuna tende tatu, akampa moja na akampa moja, ile nyingine moja ya tatu ikawa amezuia yeye mama ataka kula, hajakula kitu. Watoto wakaitaka, akaipasua akawapatia, yeye mwenyewe akabakia na njaa. Au pengine tende ile nusu umeichukua ni ya mtu, ni dhulma, si yako. Ittaqun nara walau bishiqqi tamratin, ogope moto. Hii yaweza kuwa ndo sababu ya wewe kwenda kuchomwa. Hii nusu ya tende yaweza kuwa ya sababu ya wewe kwenda kuchomwa, ama yaweza kuwa nusu ya tende ndo sababu ya wewe kuokoka na moto wa Jahannam. Kwa sababu katika jema tumesoma hadithi, la tahqiranna min alma'rufi shay'an, katika wema usidharau chochote, na katika mabaya vile vile. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sasa kama ni shari utaiona kwa ile mithqali ya dharra ambayo ni ndogo kupita kiasi, Shari yake utakwenda kuikuta. Na shari kama ni shari lazima utapata shari, na kama ni kheri na lazima utapata kheri yake. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba ghaya ya udogo wa kitu usikidharau. Ikiwa ni kizuri kifanye, na kama ni kibaya useme kitu kidogo tu, mimi nilichukua shilingi 5 tu. Shilingi 5 zako sio zako. Jichunge, jichunge sana. Qu anfusakum wa ahlikum nara, ogopeni, okoeni nafsi zenu na watu wenu na moto. Ndio Mtume anakuambia ittaqun nara, uogope moto, walau bishiqqi tamratin, ijapokuwa ni kwa nusu ya tende, ubale wa pasua. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin lahuma, na katika riwaya yao, anhu, kutoka kwa Adi bin Hatim, yani riwaya ya Imam Bukhari na Muslim, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu juu lake rehema na amani amesema, ma minkum, hakuna miongoni, min ahadin, yoyote, illa isipokuwa, sayukallimuhu rabbuhu, atazungumza na yeye Mola wake. Hakuna yoyote katika sisi isipokuwa mtu atazungumza na Mola wake. Mimi nitazungumza na Mungu na uovu huu? Ndio, na uovu wako utazungumza na Mungu, na mimi unyonge huu utazungumza na Mungu, utazungumza na Mungu, na wewe na utajiri huu, yote mtazungumza na Mungu. Hakuna yoyote, hadithi ya Mtume swalla sallam, ma minkum, hakuna yoyote miongoni mwenu, min ahadin, yoyote, illa isipokuwa sayukallimuhu Allahu, atamzungumzisha yeye rabbuhu, mola wake, laisa bainahu, hapana kati yake Mungu na yule mtu, wa bainahu tarjuman, mwenye kufasiri lugha. Hakuna mtapta kwamba huyo njoo bwana unifasirie Mungu anasema nini. Hakuna. Wewe na yeye mtaelewana tu, na atakuuliza yale ambayo yeye anataka. Kwa hiyo kama utakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu uzungumze naye yule mtu sasa, fayandhuru, makamo makubwa haya. Leo wewe ukiitiwa mbunge tu uzungumze naye hapa na hujue anakuitia nini, utaanza kujishuku. Je, rais akikuita niiteni fulani, uje utiwe heka heka hapa ukiwa kwenye gari, yalla upeleke kwa rais, hujui ulichokifanya na hakujui wewe. Afadhali kama ni mtu anamjua, huwa hana wasiwasi, ni fulani ameniita, ana nini huyu. Lakini wewe na mimi hatujulikani kama na rais, atuite ghafla tu, njoo nakuita, utaanza sijui kufanya, utashikwa na matumbo, uende chooni mara 20, hujui unachoitiwa. Je, mbele ya Mungu uzungumze wewe na Mungu, hakuna mwenye kufasiri lugha anazungumza wewe Mwenyezi Mungu na wewe. Sasa hadithi yatwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, fayandhuru, yule mtu ataangalia, aimana minhu, upande wa kuliani kwake, fala yara, hatuona chochote, illa ma qaddama, isipokuwa kile alichokitanguliza. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi, utakipata kile pale. Wayandhuru, kisha ataangalia, ashama minhu, upande wa kushotoni, fala yara, hatoona illa ma qaddama, isipokuwa kile kile ambacho amekitanguliza. Wama tuqaddimu li anfusikum, hicho hicho ndio utakiona. Wayandhuru, na ataangalia, baina yadayhi, mbele yake, fala yara, hatoona illa an-nara, isipokuwa moto, tilqaa wajhi, usawa ule mwelekeo wa uso wake. Kisha Mtume anasema fattaqun nara, uogopeni moto, walau bishiqqi tamratin, hata kama ni kwa nusu ya ubale wa tende. Faman lam yajid, mtu ambaye hakupata nusu ya ubale wa tende katika kuepusha moto, kujiepusha na moto, fabikalimatin tayyibatin, basi alete kilma kizuri, neno zuri aliseme, usilete neno baya. Kama umekosa kilma kizuri pia ni nini? Ni sadaqa. Wal kalimatu tayyibatu sadaqa, neno zuri vile vile ni sadaqa. Insha Allah taala hapa tukome, tupate dakika labda za kutia udhu ama kuswali sunna. Pamoja na hayo, tukifika katika hii siku ya leo, amri ambayo tumepewa na shekhe letu Ustadh Mukhtar, tufunge hii darsa ili tuingie katika darsa Za Maulid katika mwezi mtukufu wa mfungo sita. Baada ya kumalizika mambo ya Maulid, tutarudi tena tuendelee na darasa zetu za Bulughul Maram insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.